Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
John Raphael Bocco ni kapteni wa timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN, lakini pia ni kapteni wa timu ya Simba Sports Club ambayo ilitoa ubingwa wa 2018 2019 kwenye msimu huo. Lakini pia kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na John Raphael Bocco, lakini kumbuka pia ni mchezaji wa kwanza Kitanzania kutimiza magoli zaidi ya 100 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Simba imekataa ofa ya dau la dola za Kimarekani 300,000, zaidi ya shilingi milioni 688 kutoka kwa moja ya klabu nchini Saudi Arabia iliyokuwa inamhitaji mshambuliaji wa Simba John Raphael Bocco. Bocco ambaye ni nahodha wa timu hiyo hivi karibuni aliongezewa mkataba wa miaka miwili kuendelea kuichezea Simba kwa dau la shilingi milioni 100. Mshambuliaji huyo aliongeza mkataba huo ikiwa ni siku chache baada ya kukataa ofa kutoka Bidvest Wits inayoshiriki ligi kuu Afrika ya Kusini, huku tetesi zikidai kuwa alisaini mkataba wa awali kunako timu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia Dream Online TV, John Raphael Bocco alikuwa tayari kujiunga na timu hiyo ya Saudi Arabia, lakini kocha mkuu Mbelgiji Patrick Aussems alizuia kumwachia mshambuliaji huyo. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa kocha huyo alikataa kumwachia mshambuliaji huyo kwa sharti la kutafuta striker mwingine wa aina yake kwenye usajili wa dirisha dogo ndio wamwachie. Ilikuwa ni ngumu kwa kocha kukubali kumwachia John Raphael Bocco aondoke Simba, kwani tofauti na Kagere hakuna mshambuliaji mwingine mwenye uwezo licha ya kusajili striker Brazil. Hivyo kocha amewakatalia viongozi kumuuza John Raphael Bocco licha ya dau kubwa la usajili waliowekewa mezani, kitu ambacho pia uongozi ulishakubali na ulikuwa tayari kuweza kumwachia John Raphael Bocco, lakini kocha mkuu Patrick Aussems kutokea Ubelgiji akalichomoa dili hilo, kitu ambacho pia aliona faida za John Raphael Bocco Papa kuelekea kunako msimu wa 2019 2020. Hivyo John Raphael Bocco ataendelea kubaki ndani ya Simba, labda dirisha dogo na viongozi watakaposajili washambuliaji wengine watakaochukua nafasi yake ndiyo na yeye aondoke. Hayo amesema mtoa taarifa huyo wakati alipoulizwa kuhusiana na ipi hatma ya John Raphael Bocco kuelekea kunako msimu 2019 2020 baada ya dili hili kubwa na zito zaidi milioni zaidi ya 688 ni nyingi kweli kweli, hasa kwa kipindi hichi ambacho huenda wangechukua wachezaji kadhaa wa kadha ambao kama angefanikiwa kuuzwa basi wangeweza kununua hata baadhi ya wachezaji wengi zaidi kutoka nje na ndani ya Tanzania. Alipofuata katibu wa timu hiyo Arnold Kashembe daktari kuzungumzia swala hilo, alisema hilo swala bado halijafika mezani kwangu, hivyo ngumu kulizungumzia kwa hivi sasa. Akacheka na kusema kwamba kuwa na subira. Ilikuwa ni maneno ya Daktari Kashembe Arnold baada ya kufuatwa katibu wa timu ya Simba Sports Club kuhusiana na kulizungumzia hilo, lakini kubwa zaidi pia likiwa ni kwa namna gani ambako Simba wangeweza kuwa bila John Raphael Bocco captain, ambaye hivi karibuni pia amekuwa akifanya vizuri kwa michezo mbalimbali ya kimataifa, lakini pia nyumbani Tanzania. Na kumbuka ni captain wa timu ya taifa ya Tanzania, anazungumzia Taifa Stars, ambako moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikishuhudiwa kwa kina zaidi ni pamoja na kuweza kuona ni kwa namna gani John Raphael Bocco Papa ambavyo kuna uwezo mkubwa, lakini kocha wa Simba anamzungumzia John Raphael Bocco ameamua kulizuia dili hilo ambalo uongozi ulikuwa tayari kuweza kumwachia kwa ajili ya kuweza kupokea kitita hicho kirefu kweli kweli, dola za Kimarekani 300,000, ikiwa ni zaidi ya milioni 688, kitu ambacho pia wasingeweza kukikataa kama uongozi, lakini kocha kwa umuhimu wa mchezaji ndani ya kikosi chake basi alichomolea dili hilo, na sasa anaendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kunako msimu wa 2019 2020 michuano ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara, ataendelea kushuhudiwa akifanya vizuri zaidi. John Raphael Bocco, kila la heri kunako kuitumikia Simba Sports Club, lakini pia kunako kung'ara kwako umekuwa na uwezo mkubwa haswa mpaka kuitwa katika kikosi cha Taifa Stars ambacho alikuwa ameshakwishaga kuachwa, na sasa amekumbukwa na ni miongoni mwa wachezaji na kocha na kapteni pia Wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo ilishiriki michuano ya CHAN na kuweza kufuzu kusonga mbele na sasa itakutana na Sudan kunako michezo ama mchezo unaofuata. Mimi naitwa Kevin Novati, subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo hakikisha unabonyeza alama kengele kwa kuendelea kuwa sehemu ya wapokeaji na wapataji wa taarifa nyingi zaidi kutokea Tanzania na nje ya Tanzania bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Lakini pia msimu huu wa 88 unaweza ukatangaza nasi biashara yako kupitia hapa Dream Online TV bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Kumbuka ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukapata ofa hii kubwa, inazungumzia Dream Online TV, haswa kwa msimu huu wa sikukuu za 88 kwa punguzo kubwa la zaidi ya asilimia 15 hadi 20 kuendana na biashara yako, bidhaa yako, zao lako ambalo umelizalisha shambani na sasa unatamani wafahamu uko banda gani na unauzia wapi na kwa kiasi gani. Karibu kupitia Dream Online TV tutatangaza nawe kwa bei nafuu kabisa. Kisha unachukua nambari za simu ambazo ziko chini ya video hii. Baada ya hapo wasiliana nasi ama kwa mawasiliano zaidi. Baada ya hapo tutakufahamisha kwa bei nafuu kabisa namna gani unaweza kutangaza nawe, na tunaanza kutangaza nawe immediately, yani mapema zaidi kupitia hapa hapa Dream Online TV. Nikutakie wakati ule mwema utazamaji wa taarifa zetu zote mbalimbali.